Tukiendelea ni kwamba miito ya Wakristo kuwa imara katika imani wakati huu ambapo nchi hii inapambana na janga la korona ilisheheni katika ibada za Jumapili zilizopeperushwa moja kwa moja kupitia vituo mbalimbali. Wakati wa ibada hizo, makasisi waliohimiza Wakenya kutowabagua wale ambao wamebainishwa kuwa na virusi vya korona, lakini badala yake kuwapa moyo ndipo wapone haraka. Aidha, viongozi wa dini wamewashauri wazazi kusubiri maelekezo ya serikali kuhusu tarehe ya shule kufunguliwa, akisema usalama na afya ya watoto ni muhimu zaidi.
Huku mamilioni ya Wakristo wakifuatilia ibada za Jumapili kutoka manyumbani kwao kutokana na tishio la ugonjwa wa COVID-19, viongozi wa dini kwenye jumbe zao zilizopeperushwa moja kwa moja walitoa wito wa kutowabagua wanaobainishwa kuwa na ugonjwa huo, lakini badala yake wawasaidie ndipo wapone haraka.
But rather welcome them in our families and communities with love.
Katika kanisa la Holy Family Basilica, Wakenya walihimizwa kutoogopa kupimwa.
We also appeal to you to accept being tested. It is for your well-being. Let us also support those among us in need of food, clothing, and even shelter. We continue to urge all of us to continue observing the guidelines given to us by the Ministry of Health.
Wazazi walishauriwa kutumia fursa ya kipindi hiki kuwafundisha watoto wao maadili ili wawe raia wema wenye manufaa kwa nchi hii.
Indeed, we would like our children to go back to school at the earliest opportunity. But dear parents, let us not forget that our children's health and safety comes first. Let us wait for directives from those managing the situation, and only take our children to school when it will be safe for them and for the academic staff and our staff in our institutions.
Katika kanisa la All Saints Cathedral, Kasisi Sami Wainaina ambaye alitoa ujumbe wake kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10 kuhusu utu wema na unyenyekevu, aliwakumbusha wanaosononeka kuhusu upendo mkuu wa Mungu wakati wa majaribio na kuwahimiza Wakristo kutoyumbishwa katika imani.
Continue to enjoy God's salvation. For those who have never known the Lord Jesus Christ, or they knew but backslided and went away from his grace, he's still beckoning you to come and receive the power of his salvation. And that's what saves you from eternal death. The greatest tragedy is not to die. It is actually to die eternally and to be condemned. John says that he never came to condemn us. He came to save us. As we sing our meditation hymn, consider your life. Make a decision this morning. Kneel at your living room, and we'll pray with you this morning, either to dedicate yourself, either to return to God, or entirely surrender your life to Jesus Christ.